Asante sana Muthoni Brenda kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, serikali imeahidi kuwakabidhi bunduki machifu na manaibu chifu wanaoishi katika maeneo hatari kwenye kaunti ya Mandera kutokana na mwingilio wa kikosi cha Jubaland. Machifu hao watapokea mafunzo kabla ya kupokezwa bunduki ili kupiga jeki maafisa wa NPR kwenye maeneo hayo. Huku haya yakijiri, Waziri Murkomen pia amewaomba Wakenya kuwawekea polisi mafuta ya gari. Mike Chalo anatuarifu zaidi.
Baada ya machifu wawili kuuliwa kwenye kisa cha wizi wa ng'ombe eneo la Bonde la Ufa mwezi Machi na wengine watano kutekwa nyara na wanamgambo wa Al-Shabaab mapema mwaka huu katika kaunti ya Mandera, Wizara ya Usalama sasa imeonekana kuchukua mkondo tofauti. Kwenye ziara yake katika kaunti ya Mandera, Waziri wa Usalama Kipchumba Murkomen amewahakikishia wakazi kuwa usalama kwenye mpaka wa Kenya na Somalia upo thabiti, hasa kutokana na tetesi za mwingilio wa kikosi cha Jubaland.
Kwa sababu ya challenges ndugu zetu wako jirani, hiyo challenge saa zingine inatufikia sisi wa Kenya na haswa ndugu zetu wa Mandera. Hiyo imethibitiwa sasa na ofisa wetu ya serikali, na tutaendelea kudhibiti kuhakikisha kwamba nchi yetu iko salama.
Na ili kuboresha zaidi usalama, machifu na manaibu wao walio katika maeneo hatari wanatarajiwa kupokezwa bunduki baada ya kupokea mafunzo, hili likitarajiwa kupiga jeki maafisa wa NPS eneo hilo.
Na nimesema ya kwamba machiefs wote wa kutoka frontier counties ambao wako tayari kusajiliwa ili wakuwe na bunduki rasmi ya serikali, tuko tayari kufanya hivyo, kuwapatia ndio wajilinde na walinde mji yao.
Iwapo hili litafanikishwa kwenye kaunti ya Mandera, machifu walio kwenye maeneo hatari katika kaunti za Meru, Isiolo, Samburu, Laikipia na Marsabit huenda wakakabidhiwa bunduki kama ilivyotangaza Wizara ya Usalama hapo awali.
Na mimi naomba Bwana IG kabla ya Disemba, chiefs wote ambao wanataka kufacilitatiwa wakuwe na protection ya firearm, they should be given, they should be trained, wenye wanahitaji training.
Aidha, Waziri Murkomen ameendelea kuimba injili yake ya kuwataka Wakenya kuziweka gari za polisi mafuta wanapozitaka huduma zao.
Wengine kwa kichwa yao wanafikiria kila wakati askari akisema sina mafuta ni kwa sababu huyo askari ni mtu wa ufisadi. Hawa askari wanasema ukweli kwa sababu ile challenge tuko nayo sasa, ile service tuko nayo haitoshi, ile agreement tumekuwa nayo na our lease companies ya kutoa 450 liters ya mafuta.
Mike Chelo, TV47.